Mimi naitwa Michael Mohammed au Michael Rajab Mansur Mohammed. Ni mzaliwa wa Mwanza kutoka katika familia ya Mansur, jina maarufu, na kwa sasa naishi Dar es Salaam. Na nimezaliwa mwaka 1984 mjini Mwanza. Nimesomea Nairobi, baadaye nikawa Uganda, niliporudi tena chuo Nairobi. Na nilipokuwa katika chuo Nairobi, Kenyatta University, nilianza kupata na uvimbe shingoni. Uvimbe huo nikautoboa nikiwa najua ni kipele. Na baada ya kutoboa kikawa kimeleta madhara mwilini, nikaanza kuoza mishipa ya shingo upande wa kushoto na kuweza kuparalyze. Na baada ya kuparalyze, kutokana na familia ina uwezo, nilipelekwa nchini India baada ya Kenya kusema ni kansa, niende nchini India. India wakasema too late, kansa hiyo ishaoza, sintatembea wala kupona, nisubiri tu muda wangu ufike niweze kutangulia mbele za haki. Na nakumbuka ilikuwa mwaka 2010 nilipopata majibu hayo. Ilibidi nirudi nyumbani Mwanza nikiwa nimeparalyze na najua sintoweza kuwepo maishani kwa muda mrefu au duniani kwa muda mrefu. Na nilianza kuota kuwa naenda kanisani, naenda kuombewa, natembea, napona, lakini as a Muslim nikawa sio rahisi kuamini katika ndoto ile, nilikuwa ninaipuuzia. Nikakaa paralyzed kwa muda wa miaka 6 na no, miezi 6. Na baada ya miezi 6 nikaamua ngoja nijaribu hii bahati ya hii ndoto nilipokuwa ninaota. Nikaamua nikasema muda wa kulala, nikaenda kitandani nikasema kama wewe ni Mungu, naomba uje unionyeshe ni kanisa lipi niweze kwenda, niweze kuombewa. Kesho ni siku yangu ya kuzaliwa, nataka nitembee, ila nikiwa kama Muislamu sijui kuhusu makanisa, ninachofahamu ni misikiti. Kwa hiyo kama wewe ni Mungu nionyeshe ili kesho nikiamka nitembee. Kweli nikalala usingizi usiku, niliota nimeenda kanisa la Ukombozi, nimeombewa, ninatembea. So asubuhi kweli nikawasiliana na rafiki yangu, nilipoamka anaitwa Frederick Swai, naye yupo Mwanza. Baada ya kuwasiliana naye nikamwambia nina hii ndoto ambayo nishawahi kukuhadisia jana, nimeongea nikasema kama ninaenda kulala, naomba wewe kama ni Mungu unionyeshe wapi niende kuombewa ili nitembee. Na nimeota kama nimeenda kanisa la Ukombozi nikaombewa, ninatembea. Kwa hiyo je, unalifahamu kanisa la Ukombozi? Frederick akaniambia ndio nalifahamu, tena huyo nabii wao ni Mchaga mwenzangu anaitwa Malisa. Kweli huyo Frederick akanipeleka kanisani baada ya kumdanganya baba kwamba tunaenda shambani kwao, shambani kwa kina Frederick. Basi tukafika kanisani nikaombewa. Baada ya kuombewa nikaambiwa nibaki pale ili niombewe kwa muda siku 3. Nilipoombewa siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, nilipoambiwa sasa unaruhusiwa kwenda nyumbani, nabii alinipa maji ya baraka aliyoyaombea. Pia akaniambia ukifika nyumbani utakuta kuna mali ambayo wanayo wazazi wako, utaona inazidi inapotea baada ya wewe kukanyaga nyumbani. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo nijulishe, ni tuwasiliane. Kweli nilipofika nyumbani, kwanza ikawa ni kesi na baba kwamba imekuwaje nimeondoka na wheelchair ninarudi ninatembea. Ikabidi tueleze kwamba tulienda kanisani. Kwenda kueleza ikaanzisha fujo nyumbani. Baada mwisho wa siku tukamaliza kwa kuambiwa nisije nikarudia tena kwenda sehemu kama hizo. Sasa siku ya pili kweli mali ambazo tulikuwa na mzazi wangu ni mfanyabiashara maarufu, ana masheli mengi, Hasa njia ya Kibaha hiyo, ana masheli Mtukula, sehemu nyingi tu Tanzania, Uganda na Kenya. Kweli sheli zikaanza kufilisika ghafla. Kwa mfano, unaweza kuambiwa sheli hii tenki hazina mafuta ya kuweza kusema mafuta yapo yauzwe, wakati jana au juzi unakuta lori au malori mawili masemi yamemwaga mafuta na kompyuta mauzo yanaonyesha mafuta yapo. So records kuangalia, unaambiwa zaidi ya tani 10, 20, 15 mafuta yanapotea, mara hela zimeyeyuka hazionekani. So nilipowasiliana na nabii kanisani pale, wakaniambia ukweli ni kwamba mzazi wangu ambaye ni baba aliutumia mwili wangu kuniongezea maradhi niliyokuwa nayo ili kuweza kupata hela. Ndio maana India pia waliposema sintachukua muda nitakufa kwa sababu kansa ilishaoza na inamwaga usaha, isha burst. Cha kushangaza ni kwamba nilisurvive for a period ambayo watu wa cancer ambao wana fourth stage cancer ambayo ishashindikana hawaishi zaidi hata ya mwaka. Mimi niliishi. Na baada ya kugundua hilo na kuona mimi naweza kutembea, afya inarudi, niliamua kufuatilia Biblia na misahafu. Na pale nikaja nikagundua Ukristo ni kitu gani, uponyaji ni kitu gani, Uislamu ni kitu gani. Basi pale ndipo nilipochukua maamuzi mimi kama mimi kwamba baada ya kujua Ukristo ni kitu gani na Yesu ni nani, na kwenye Uislamu Yesu anatakiwa aheshimiwe vipi au achukuliwe vipi, mimi bila kusita niliamua kurudi kanisani, nikajieleza kwamba mimi bana nataka nibatizwe niwe Mkristo. Na nilipofanya hivi mwaka 2016, ilipogundulika nyumbani, iliniletea matatizo makubwa. Ni dada wa nyumbani alikuwa anasafisha kabati, akakutana na vyeti vyangu vya ubatizo, akatoa na kumpa mama kwamba hivi vyeti vya fulani, na maana fulani ni Mkristo. Kweli siku hiyo nilikuwa na baba gereji, tukapigiwa simu kwenda nyumbani, nikaulizwa hivi vyeti vya ubatizo ni vya kwako? Nikasema ndio. Kwa hiyo unamaanisha nini? Nikamwambia kama inavyoonyesha mimi nishaokoka from Uislamu, ni Mkristo, naitwa Mikael. Pale pale baba alichokifanya ni kwanza kuniambia chagua mawili, unamchagua Mungu wako huyo Yesu aliyesulubiwa au unachagua kimvuli changu, yani nyumbani kwa nyumbani. Nikamwambia mimi nimeokoka, ninatembea na ninaweza napona, kwa hiyo namfuata Yesu. Nikawa nimefukuzwa nje, nikawa nalala kwenye mtaro au nje barazani, au nikiona baridi imezidi, chini ya mtaro palikuwa na mchanga fulani ambao ni msafi, nilikuwa naingia nalala chini ya daraja la mtaro nyumbani. So baadaye mzee kusikia mitaani watu wanaongea ongea kwamba yeye ni kiongozi yupo serikalini na pia ni kiongozi wa Shia community Mwanza. Kutokana na uwezo aliokuwa nao baba na nguvu zake, mimi nilikuwa nipo maeneo ya daraja mbili Mwanza. Nakumbuka tulifuatwa na defender, nikachukuliwa nikapelekwa kituoni. Kituoni nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mzee alikuja akaniambia hujakoma, nikamwambia bado. Kumwambia bado, akaniambia sasa utaenda gerezani. Na kweli sikupita mahakamani, sikupelekwa kwa kosa na kosa lolote, bali nilipelekwa gerezani. Gerezani nikawa naitwa mara kwa mara na baadhi ya askari wale wakubwa pale kwamba upo tayari kurudi kwenye Uislamu? Nikigoma naambiwa basi utaendelea kukaa hapa, utakapokubali ndio utatoka. Nikawa kweli nashawishika nitoke, nikubali nitoke kutokana na mateso niliyokuwa nayapitia pale, lakini siku give up. Tupo kuna kaka alikuwa anatoka mfungwa, nikamwandikia kimessage akakipeleka kanisani. Kukipeleka kanisani ndiko akafahamu kwamba mimi nimekamatwa. Basi ikabidi wale waanze kufuatilia.
na kisha kuomba support kwa Mama Samia. Basi nashukuru nikatolewa. Baada ya kutoka, ikasemekana nikiishi Mwanza, nikiendelea kuishi Mwanza tapata tabu kutokana na utajiri wa mzee. Kwa hiyo nikaletwa Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaanza maisha moja, naishi kwenye center orphanage. Na nilipoanza maisha pale, roho ilikuwa inaniuma mwanzo kwa sababu wazazi wapo, hela zipo, uwezo upo, lakini imefika hatua sasa mimi naishi kama yatima orphanage center. Nilianza maisha bila kujali, niliendelea nikiamini Mungu yupo. Nilipoanza clinic zangu za Ocean Road, kweli kansa yangu ikawa inapungua daily. Kila ilipokuwa inapungua, hongera napewa na madaktari kuwa nazidi kupona, nikaamini kweli Yesu anaponya. Pale nilipoanza kuamini vile, nikawa hata kama mtu aniseme vipi, anitukane vipi, nikawa naumia, nalia, lakini mwisho wa siku najua hapa nilipo ni kwa sababu ya Mungu kunionyesha njia sahihi na kansa yangu inatibika. Hicho ndo muhimu. Kwa hiyo nikimsaliti Mungu ambaye ananiponya, naweza nikawa more worse than I was before. Kwa hiyo nikaamua nishikilie nilicho nacho, kujenga imani yangu na maombi yangu sana na urafiki na Mungu wangu. Na nashukuru nilikuwa na kilo 28, lakini sasa hivi ndo huyu hapa. Nashukuru nina kilo 55. Pia ukiangalia kansa yangu ambayo ilikuwa fourth stage, sasa hivi ndo hii hapa, ishafanyiwa drilling therapies operation na tumor hizi hapa, hizi tumor ambazo zimeshikilia kwenye hii mishipa. Napona, nipo katika first stage, na believe it or not, yani amini usiamini, nipo katika hatua za mwisho ya kupona kabisa. Na kama tunavyofundishwa kuwa tuikane, mimi huwa naikana kila siku, na nashukuru Mungu kwa sababu kwanza nimepata kumfahamu, nimepata kuona miujiza yake, nimeona Mungu anavyofanya kazi pamoja na changamoto ambazo ni nyingi ninazozipitia, lakini kama sio Mungu kunionyesha njia iliyo sahihi na Mungu kunionekania, kwa kweli leo nisingekaa mbele yenu na kutoa ushuhuda huu au historia hii kwenu nyinyi. Kwa hiyo katika Biblia pia nimeona kuna sehemu wameandika kuwa dhahabu pia kabla ing'ae ilipitia changamoto nyingi kama moto, iligongwa, ilifanywa nini mpaka ikaja ikaitwa dhahabu na ikang'aa. Sasa hivi ndio hivi hali yangu ndio kidogo sio nzuri kutokana na nilivyoeleza nakoishi. Nasaidiwa na wanafunzi asilimia kubwa kwenye vyuo, muda mwingine baadhi ya makampuni. Kwa hiyo nimekuwa mtu ambaye ni hali ya chini kimaisha au kimaendeleo, lakini nashukuru, naamini ninachokifanya ni sahihi, na kwa sababu ni sahihi, naamini Mungu huyo ambaye aliniotesha ninatembea na ninapona, sasa hivi ananiotesha maisha yangu yatakuwa mazuri tu, nitahubiri Injili, watu wataokoka, watu watanielewa na maisha yangu yatakuwa mazuri. Nasubiria hiyo siku ifike. Kwa muda huo nakubali kuendelea kupitia changamoto hizi, kwa sababu najua ni moja kati ya njia ambazo zitanifanya mimi kuwa na nguvu au kuwa strong kiimani, kimaisha, yani kimazingira, kila kitu. Nilikuwa sijui kulima, sasa hivi at least najua kulima. Nilikuwa sijui kufanya kazi zozote nzito nzito au kazi ambazo matajiri hawezi kufanya, mimi nafanya. Sasa hivi nimezuiliwa kufanya kazi kwa sababu ya mshipa ambao ni huu hapa huwa nazimia, lakini sitegemei tu kusaidiwa au kuchangiwa kwa ajili ya matibabu na Watanzania. Kama nilivyosema awali kuwa ningependa kushukuru wanachuo kwa sababu wanachuo wamekuwa mstari wa mbele kunichangia, pamoja na hawana kitu, wanategemea wazazi au mikopo, Lakini nimepata misaada mikubwa kutoka kwenye vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam, tofauti na kwenye makampuni. So sasa hivi nimeanza pia kufanya biashara zangu binafsi pale katika kituo cha kulelea watoto yatima. Ninanunua vipande vya vioo kutoka kwenye maduka, nikiwa na shilingi 10,000 ya ziada, nanunua vipande vya 9,500, natengeneza majumba ya kupambia samaki au majumba ya kufuga masamaki wa mapambo. Na ninauza, nikipata oda napeleka nauza, napata kama nikiwa nahitaji la dawa naongeza hela hiyo kwenye dawa, kama sina naweza nikanunua chakula na suruali zangu moja mbili nikaendeleza maisha. Pia kwa wale ambao labda na nia ya kuweza kusema tumsaidie kwa kuweza kuendeleza maisha yake, mnaweza mkanunua products kama hizo za fish aquariums kutoka kwangu. Ni majumba ambayo watu wengi hupamba kwenye sitting room zao, huwaweka samaki ambao ni samaki wa mapambo. Mi hujenga zile nyumba na kuweza kuuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo mwenye kuzihitaji naweza nikataja namba zangu za simu, ambayo namba ni ya Vodacom 0742 700 003. Ni 0742 700 00 mwisho 3. Na ukipata namba hii na utakapoamua labda kusema tumefanya biashara, unataka labda nikuletee sehemu, utaona jina kwenye Truecaller au jina iliyosajiliwa laini hiyo, Mukhtar Mohammed, ambalo Mukhtar ilikuwa ndo jina yangu ya Kiislamu, jina yangu ya kiawali, ambazo mpaka leo natumia kwenye vitambulisho, vyeti na pasipoti. Bali ningependa kuwaambia kama ni maombi, mnaniweka katika maombi, na ningeomba sana mfanye hivyo, kuniombea sana, msitumie jina Mukhtar, naitwa Michael. Najua wewe mtazamaji unayenitazama sasa hivi utakuwa umesikiliza shuhuda zangu, bali kama nilivyosema hapo awali, nimepitia mengi, na kuna ambaye hapo sasa hivi ananitazama ashakata tamaa ya kuishi au tamaa ya maisha, au labda ashakata tamaa hata kwa Mungu wake. Lakini mimi hapa nilipo mbele yako leo hii nimekaa, ni living testimony, ni shuhuda ambayo naishi. Pitia mengi tu, kupitia mengi nayo ni moja kati ya changamoto ambazo Mungu ametubariki na ametubariki sisi binadamu, kwa sababu unapopitia changamoto utamkumbuka Mungu wako, utamtaja Mungu wako, na utakapomtaja Mungu wako, Mungu naye anasikiliza na anafurahi zaidi kwamba fulani leo kanitaja. Na unapomtaja kutokana na changamoto hiyo ambayo umeipata, Mungu naye anakusikiliza na kuzidi kukubariki. Nikisema mfano wangu mimi, nimeacha hela nyumbani, nimeacha mali nyumbani, magari, na mpaka leo baba ananiambia ukiwa tayari kurudi nyumbani utapata zaidi ya ulichokuwa unacho. Kwa hiyo changamoto kama changamoto zisikuvunje nguvu, kwa sababu kama ni kuvunjika nguvu, mimi binafsi ningeshavunjika nguvu na nirudi kwa wazazi wangu. Ninavyoongea hapa leo, nikupe tu historia fupi ya kilichonitokea leo asubuhi. Kuna kampuni fulani niliwasiliana nao jana, director mwenyewe mkurugenzi akaniambia leo tuonane. Kwenda pale kwa ajili ya kuweza kunisupport hela fulani kwa ajili ya matibabu au ya dawa, akaniwekea zaidi ya ile pesa juu ya meza. Ananiambia, Michael, hii hela hapo ni zaidi ya milioni 100. Nimeiweka hapa, ukitaka kuichukua chukua, bali twende na wewe hapa msikitini Kiblateni uslimu urudi kwenye Uislamu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kufikiria kiubinadamu au kiharaka haraka, ningesema oh God, kweli napitia mengi, baba amenitenga, nichukue hii hela nianze maisha na mimi nimuonyeshe baba. Alafu huyu nikaslimu pale, akiona nimeslimu tayari atafurahi, ataridhika, mimi nitaondoka then nitatubu. No. Yani inakuwa umekata tamaa Na kando na kukata tamaa, unakuwa umekosea kwa Mungu pia. So ninachojaribu kukueleza kwamba usikate tamaa, kwa sababu mwanzo wa kukata tamaa ni mwisho wa kukatili maisha yako au kukatiza maisha yako. Na ninaposema hivi ninamaanisha kukatiza ni kwamba unaweza ukachukua hatua, kama mimi mpaka hapa nilipofika, this is too much, nimeshachoka sasa, kilichobakia nipande juu ya ghorofa nijirushe nife, niende juu pale sijui kuogelea nijitose baharini, sijui nichukue ile sumu ninywe. Kumbuka hiyo nayo ni dhambi, kwa sababu umejiua, sio Mungu kwamba ameamua sasa bana fulani mimi namchukua aje kwangu. Hapana. Na ukishafanya hivyo pia kumbuka, uendi kwa Mungu, uendi popote, bali utakuwepo humu humu, nafsi yako itahangaika mpaka siku ambayo itakayofika ile ya kusema kwamba Mungu sasa anakuhitaji, ndo nafsi itaenda kule juu. So kukata tamaa ni sawa na mtu kusema sijui, yani nitakueleza vipi ili ukanielewa vizuri, lakini kukata tamaa ni sawa na kusema mtu anazini sijui, au ni sawa na kusema mtu sijui anafanya kosa gani, kwa sababu kama Biblia inasema kila jambo lina suluhisho, na suluhisho la kila jambo ni maombi. Kwa nini wewe usipige magoti ukaomba ukiwa na nia ya kupona, ukiwa na nia ya kuweza kusema kuna kitu unahitaji, ukiweka nia kweli na you kneel down in front of God, Mungu atakuponya. Kwa sababu mimi hapa kama nilivyokueleza, nilivyokuonyesha baadhi ya kovu zangu, ndio hivyo. Mungu kama amenitoa mbali, I believe, naamini Mungu anaweza kufanya chochote. Mimi nimefukuzwa nyumbani kisa ni Ukristo, sina mia mfukoni. Gerezani siji kutembelewa, na kula chakula kibovu. Leo hii naishi kwa watoto yatima, sawa na furaha kwa sababu nimepata kufahamu mengi pale, nimepata familia kubwa, lakini bado a family is a family. Hamna kitu ambacho ninakimiss kama tabasamu, kuona tabasamu la mamangu, babangu, wadogo zangu. Nyumbani ni nyumbani, familia ni familia. Lakini mpaka sasa hivi sijakata tamaa. Kwa sababu gani? I believe one day, one time. Leo baba ni strong, ni kijana, amesahau mimi firstborn wake nipo, lakini naamini atazeeka, na atakapozeeka atakuwa hana mtu wa kumwamini zaidi ya damu yake ambayo ni mimi. I believe by that time ataniambia, bana Michael, rudi nyumbani. Au huwezi kujua, labda mimi huyo huyo ninayeteseka leo taenda kufanya jambo ambalo kwenye Kiislamu halipo, lipo kwenye Ukristo, akaona wow, hilo jambo limenivutia, kumbe Wakristo wako hivi. Lile jambo moja dogo likanirudisha mimi kwa wazazi wangu. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu kama vitu vya kidunia huwezi ukakata tamaa, kwa nini ukate tamaa kwenye maisha kuishi? Kwa mfano kwenye kula, kuna mtu ambaye kweli anakata tamaa ya kula kwamba mimi kila siku nakula tu nakula, sasa hivi nimeamua nafunga. Hamna. Kwa hiyo ndio hivyo basi, yani ningependa kuwashauri kwamba usikate tamaa duniani au maishani, kwa sababu unapokata tamaa huku duniani ni sawa na kusema hata kule mbele unakwenda kwenye maisha ya milele ushajikatia tamaa. Sasa sidhani kama Mungu alikuwa na sababu ya sisi kuja kukata tamaa duniani. Mungu alitupa sisi akili, sisi binadamu, tukae chini, tufikirie, tutafakari na tugombanie kuwezesha ndoto zetu. Ndio maana hata kwenye Biblia ametuandikia kila jambo lina solution na kila jambo mbele za Mungu linawezekana. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea au ya kusema, lakini advice yangu ndo kama hivyo. Mimi Michael Mohammed, na huu ndo ushuhuda wangu. This is Michael Mohammed and this is my testimony.